What up Tanzania, what up 255, what up TZ. Bana, hii ni Talk with Kaka G. Leo niko na moja kati ya jamaa ambaye mimi najua na mavipaji mengi mengi sana yani. Ingawa inawezekana pengine wewe umeona jamaa kwa upande mmoja tu kama comedian, lakini mimi namfahamu na mambo mengi mengi kidogo huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa KANYINYI. KANYINYI, mtaalam kabisa. Wewe mzee vipi?
Bwana fresh.
Mambo vipi? So, karibu na mic hapo kidogo watu tukudere uzuri. Wazee wa Arusha nakwambia tukudere.
Yeah.
Uko poa?
Fresh.
Mambo unasemaje?
Kama kawa.
Ndugu yangu sasa hivi umenenepa shavu.
Kawaida.
Uko vizuri baba.
Mazoezi Niachie mwili kidogo sinajua.
Shavu fulani. Mwachia mwili mambo mazuri bro.
Hamna mambo mazuri.
Mambo mazuri. Kwani ulikuwa hivyo KANYINYI? Bwana hongera sana ndugu yangu.
Bwana fresh.
Kazi zako naziona na tunaziona unafanya vizuri. Of course, comedian.
Nashukuru sana. Yeah, shukran sana.
Na kujua mwanzo ulikuwa unaigiza sauti za watu mbalimbali maarufu. Imekuwaje?
Bado naendelea.
Kwenye mic, mbona mic unaitenga?
Bado naendelea kuigiza sauti. Yeah. Nafanya bado.
Sasa unafanyia wapi? Mbona mimi sikuoni? Au inakuwa
Ukiingia kwenye page yangu utaona nimemuigiza hata Tundu Lissu.
Na nimeiona hiyo.
Yeah, kuna Kikeke bado namuigiza.
Nadhani nishakuona pia na JK mlikuwa mnafanya.
Yeah, tulikuwa tuna kazi moja hivi tunafanya mimi na yeye. Yeah.
Na kai mbali yuko Sinza, yuko maeneo ya?
Yeah.
Nafikiri juzi nilikuwa nawasiliana naye juzi. Nafikiri nitakuwa naye tu soon kwenye Talk with Kaka G hapa.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Lakini umebase sana kwenye vichekesho.
Yeah, unajua lazima upige miguu mingi.
Hivi ni vichekesho ama ni maigizo ya kuchekesha?
Ni maigizo ya kuchekesha, lakini pia hata stand up comedy nafanya.
Oh.
Yeah.
Sijakuona au ni mimi tu?
Nipo kwenye mazoezi kidogo.
Nakuona Mimi nakuona tu kwa DSTV mawapi huko kwa kina Mpoki na nani?
Bado sijaingia ile. Yeah.
Lakini kwenye stand up comedy naona sikuonioni sana, au ndio unapiga piga mazoezi kwanza bado kibuko umeibuka.
Na nikiingia nimeingia. Unajua kule lazima ujipange afu Vijana sasa hivi wa moto.
Ujipange.
Kwa hiyo lazima ujipange.
Vijana wacheki na wowote.
Ukienda huku watu baki wa moto, cheka tu wa moto. Kwa hiyo lazima ukiingia pale, yes, unatakiwa ujiandae vizuri yani. Yeah.
Unaingia ki serious serious.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo niko kwenye mchakato huo. Lakini siwezi kusema naingia cheka tu au watu baki.
Hongera sana.
Nitakapoingia hapo ndo mtaniona.
Tutajua kuanzia hapo. Ila sasa hivi unajipanga kwanza.
Yeah.
Kujipanga na maisha unaenda kwa wataalamu nini wa
Hapana, siamini mambo hayo. Mambo hayo siamini.
Maana watoto Gen Z sio watu wazuri kwenye kila idara yani. Kwenye muziki wamo wanapiga, ukija kwenye vichekesho wanapiga, ukija kwenye simu maigizo ya kawaida wanapiga.
Mimi naamini juhudi zako ndo mafanikio yako.
Ndo mafanikio yako.
Ya, lakini hizo mambo mengine za imani sijui kupuliza nini. Kama huna juhudi hata ukapuliza wapi?
Haisaidii.
Haisaidii.
Yeah, sure.
Juhudi zako, kujituma kwako, yani hivyo yani. Yeah.
Ilikuwaje ukaingia kwenye maigizo au sanaa ya vichekesho? Maana najua mwanzo ulikuwa unafanya sauti sauti sauti. Ilikuwaje ukaingia sanaa ya vichekesho na ilikuwaje ukaja kuwa na Joti?
Sanaa ya vichekesho ni mimi nilikuwa pia nafanya kuigiza sauti, lakini pia nilikuwa napenda sana kuigiza. Sasa siku moja kuna mwanangu alikuwa director wa Joti, akaniambia bwana, tuna series tunataka tufanye na Joti. Unaweza? Nikamwambia fresh naweza. Kwa hiyo akaniita tukafanya ile series, Joti akanielewa, akaona kipaji changu, akaona naweza. Ndio mpaka leo nipo naye.
Mna muda gani sasa hivi?
2019, miaka 6 sasa.
We.
Yeah.
Toka 2019. Lakini mimi nakumbuka kama nimekuona sio 2019 au ulikuwa michiwi kwanza kwa bench kwa muda?
Yeah. Nilikuwa nimeanza naye, si unajua pale sio pa mchezo.
Okay. Kwa moto? Watu ni wengi au?
Watu wengi. Pale kuna timu kubwa.
Okay.
Kuna wasanii zaidi hata 20 pale. Familia kubwa kiukweli.
Na wengine bado hawajaanza kutokezea huko.
Yeah, hivyo hivyo yani wana rekodi story ikimgusa anacheza. Yeah. Kwa hiyo tupo wengi, ni familia kubwa. Course, yeah.
Kwa hiyo nje ya sanaa vichekesho unafanya shughuli gani nyingine?
Biashara tu.
Biashara biashara tu.
Yeah.
Unapambana pambana.
Yeah, hapa na pale.
Mpambanaji.
Unapiga miguu yote.
Huwa pale mnapokuwepo huwa kuna ratiba za kurekodi, yani kwamba leo naenda kurekodi, kushoot na nini?
Yeah, of course. Kuna ratiba ya kurekodi. Yeah.
Mnafanya tu vile vichekesho ambavyo tunaviona ama pengine huwa kuna ratiba pia huwa mnafanya movie au series za huko mtandaoni YouTube na nini?
Tuna Tuna kazi nyingi, lakini hapa siwezi kuelezea sana kwa sababu kielezea sana unajua kuna vitu vingi tunafanya.
Tuambie tu kidogo, si unagusia gusia tu blaza.
Mtaviona, of course mtaviona kwa sababu mtaviona, lakini tuna vitu vingi vya kufanya.
Mbona tufanyia hivyo lakini?
Soon mtaviona tu kazi zetu mtaziona.
Hivyo vitu vingi ni vipi basi? Tajia vingi cha navyo kimoja tu. Kimoja tu.
Labda nijisemee mimi sasa.
Kimoja tu blaza.
Ndio kama hii mwanzo hapa nikaongelea swala la kwenda kufanya stand up comedy. Yeah. Tuachane kwanza na kwenye familia kwa. Niongelee kwanza mimi mwenyewe hapa na swala la kwenda kufanya stand up comedy.
Stand up comedy, yeah.
Yeah. Kwa hiyo watu watarajie vitu vizuri kutoka kwangu mimi.
Kutoka kwako. Okay, pengine tunatamani sasa kufahamu kuhusu Bwana KANYINYI. Hii KANYINYI ilikuwaje mpaka kaja kuwa KANYINYI?
KANYINYI ni jina ambalo nilikuwa nacheza mpira. Sasa kuna kipindi kile comedy, original comedy yenyewe ile kina Masanja, kina Joti. Ilikuwa kuna kichekesho kimoja hivi kimefanyika, alafu Mpoki akamuita Mark Regan KANYINYI. Kwa hiyo alipomuita KANYINYI, kuna mwanangu mmoja anaitwa Stani, tupo naye Kimara kule. Kwa hiyo kesho yake tukawa tumeingia mazoezini uwanjani. Kwa hiyo sasa lile jina likawa amelipenda tu, akaniita uwanjani KANYINYI. Afu akawa anacheka tu. Kwa hiyo kama masiara fulani hivi, afu watu wakalipokea. Kwa hiyo ikawa sasa wananiita KANYINYI pale uwanjani, yani ndio ikawa hivyo imezoeleka KANYINYI KANYINYI. Kwa hiyo ndio hivyo sasa nilipokutana na Joti tena, Joti naye akaniambia jina gani la sanaa unatumia, nikamwambia KANYINYI, akasema yes, fresh hilo hilo. Kwa hiyo akanibless.
Akali bless mkongwe
Kwa hiyo na Mpoki naye siku tunakutana naye katika kazi zetu zile za original comedy, akaniambia jina gani, nikamwambia KANYINYI.
KANYINYI.
KANYINYI sasa akawa ameshtuka. Hili jina, wewe KANYINYI umelipatia wapi hili? Nikamwambia hili limetokana na wewe. Kwa hiyo kuna kazi yenu niliangalia, kuna mwanangu akapenda tu ulivyomuita KANYINYI Mark Regan, ndo ikawa KANYINYI KANYINYI, ndo mpaka leo KANYINYI.
Oh, safi sana. Ilikuwaje mpaka ukajijua kwamba wewe una uwezo wa kufanya sanaa ya vichekesho? Ilikuwaje kwaje?
Kiukweli ni mimi nikiwa nimekaa labda nimechili maskani tu hivi na washikaji tunapiga story, kuna muda nikiongea wanacheka, yani wanacheka, afu wananiambia kabisa, bwana mwanangu, mbona kama una kipaji cha kuchekesha hivi, si unajua zile.
Au wana wadau.
Kwa hiyo unaweza ukawa una kitu alafu ukawa hujajua kama una kipaji fulani, kwa hiyo watu ndio wakakuzindua wakakwambia, mwanangu mbona kama una kitu fulani hivi, afu hem kifanyie kazi. Yeah, hata wadogo zangu of course walikuwa wananiambia, bro mbona kama una kipaji cha kuchekesha hivi. Yeah, basi ndio hivyo, ndio ikawa hivyo.
Ndio ikawa hivyo.
Kwa hiyo nikaingia sasa kwenye tasnia.
Okay. Nani anakuinspire sana kwenye masuala ya sanaa ya vichekesho? Anakuinspire sana mtu ambaye anakuvutia yani.
Bosi wangu
Bongo na nje ya bongo.
Joti. Hapa Bongo Joti.
Kweli? Au kwa sababu tayari sasa hivi ni bosi ndio maana leo unampakulia minyama nini?
Hapana, hata kabla sijaanza kufanya naye kazi. Joti afu Mpoki. Yaani ni watu ambao nilikuwa nawakubali, afu nilikuwa natamani kufanya nao kazi, afu nashukuru Mungu.
Toka way back huko.
Yaani nashukuru Mungu ni watu ambao nilikuwa natamani sana kufanya nao kazi na ni kweli kweli nimekuja kufanya nao kazi. Nashukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Natamani kufahamu ile hisia yako mara ya kwanza unaonana na Joti, alafu unagundua kama anakwenda kufanya naye kazi kwa mara ya kwanza. Hivi ilikuwaje? Natamani kufahamu hiyo moment yako ilikuwa vipi?
Siku hiyo ilikuwa hatari. Kwa sababu nakumbuka hata yule mwanangu director aliponipigia akaniambia bwana leo ndo tunarekodi. Nikamuuliza kwanza Joti yupo? Akaniambia hey, yupo. Nikamuuliza mara ya pili, Joti yupo? Hey, yupo hapa.
Una uhakika?
Yani kama na mzingo fulani hivi. Basi nikamwambia basi mimi naibuka fresh, akaniambia njoo. Kwa hiyo nilipofika pale kweli nikamkuta Joti, nikaona yuko peace kishenzi yani. Si unajua ile kukutana na star yani kuna muda unakuwa kama unatetemeka fulani hivi. Kwa hiyo alichokifanya kwanza akanitoa hofu. Akawa ni mtu peace, tunacheka story kabla ya kuanza kurekodi. Kwa hiyo nikawa ile kanitoa hofu, kwa hiyo nikawa fresh kabisa, niko fresh.
Okay.
Kwa hiyo hata tunaanza kurekodi wala sikuwa na hofu yoyote. Nikafanya vizuri of course.
Okay, safi sana.
Yeah.
Vipi kuhusu familia yako yani kwa mfano kama nafikiri unaishi na mke?
Yeah.
Na umeoa kabisa?
Yeah.
Au unaishi naye tu?
Nimeoa muda sana.
Muda sana. Na umezaa naye?
Yeah, mtoto mmoja.
Wewe unafikiria bro au uko umesahau?
Mmoja.
Kuna mwingine ulizaa na wengine nyuma. Una mwingine nyuma.
Yeah.
Ila kwa huyu umezaa naye mmoja.
Yeah.
Kwa nyuma pia ulikuwa umeoa? Au ulikutana tu?
Kwanza nilioa mwanzo 2019. Tukaja tukatengana 2021.
Alikuletea marinjirinji nini?
Aliondoka tu, kulikuwa na changamoto fulani, sijui unajua hivi hivi tu watoto wa kike tena.
Au za kifedha bro?
Ah, sio fedha.
Au mkwamo?
Ah, wivu tu, wivu ulimzidi nini, akaona akaondoka, basi ikawa ndio ikawa hivyo yani. Yeah. Ila wivu kikubwa ilikuwa wivu. Si mwizi.
Ndo okay, ndo kipindi hicho unafanya na Joti sio? Ndio umeanza 2019 na Joti.
Yeah. Eh, nilikuwa na Joti.
Kuna jamaa anaanza kuwa maarufu inakuwa nini?
Ndio nilikuwa nimeanza tu yani kama miezi 3 hivi. Yeah.
Kwa pale ili uwe naye ilibidi uache kufanya hiyo comedy.
Ah, yeye alivyoondoka basi mimi nikaendelea na maisha yangu.
Ndio nasema labda ungeacha comedy ndio labda ungekuwa naye mpaka leo.
Huyo wife.
Si alikuwa na wivu ndio maana akaondoka. Au wivu sio masuala yako ya kazi unayofanya?
Ah, sio masuala ya kazi.
Ah.
Kwenye kazi alibless fresh. Lakini wivu yani I mean kwamba wivu tu kwamba yani ilitokea tu kama kachukua simu yangu, kaangalia jina la kike, majina yaliyoseviwa ya kike, kachukua namba kapiga, wakazinguana, kuzinguana huko, wakamtukana, wakatukanana, wakaondoka. Kwa hiyo sikuona hata reason ya yeye kuondoka kwa sababu hiyo, kwa sababu yani basi tu kama vile alikuwa kashanuia yani.
Wivu. Wivu mama, wivu. Bwana, sasa hivi mwanamke ambaye unaishi naye kwa muda huu, vipi kwa upande wako anakusupport kwa asilimia zote? Na kama anakusupport kwa asilimia zote, na maana yeye hasikii wivu kuona jinsi ambavyo unafanya kazi, Watanzania wengi wanakuona, wanawake wengi wanakushobokea, maybe najua zile kwenye DM nini, Instagram, TikTok, wapi wapi. Hiyo ikoje kwa upande wa wife ambaye sasa hivi uko naye? Hana hiyo changamoto hiyo?
Hapana, kwa sababu huyo sasa hivi alinikuta kwanza nimesha hivyo kwenye sanaa, nipo kwenye sanaa na nikaambia ndo kazi yangu. Kwa hiyo usio na wasiwasi wowote. Kama nimekuchagua wewe ndio uwe mke wangu, kwa hiyo usio na wasiwasi. Kwa hiyo ananisupport of course, namshukuru.
Okay.
Ananisupport sana.
Na familia kwa jumla wanasemaje wao?
Familia mwanzo wakati naanza sanaa kidogo ilikuwa familia yetu kidogo ni ya dini sana.
Familia yako yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kidogo tulitikisana. Nilikuwa na brother yangu mmoja mkubwa hivi ndio alikuwa alinileta mjini, ni mpango mzima alikuwa ananisomesha. Kwa hiyo ikawa maneno yakawa mengi. Achana na hiyo kitu nini. Lakini of course lazima usimamie ndoto zako. Kwa hiyo mimi nikaendelea na kazi yangu ya sanaa kwa sababu naipenda.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mpaka sasa hivi familia inajua kazi yangu mimi ni ya sanaa. Yeah. Familia nzima inajua. Kwa hiyo wamebless. Yeah.
Okay, sawa sawa. Joti unafanya naye kazi ni mtu wa namna gani?
Joti ni mtu kwanza ni mlezi. Mlezi, namaanisha mlezi. Hata sometimes wanamuita baba mzazi.
Baba mzazi.
Ni mlezi wetu pia.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda ni brother, bosi, naweza kusema baba mlezi. Yeah, kwa hiyo yani anaishi na sisi vizuri yani, kama baba mlezi. Nadhani unanielewa nikisema hivyo.
Baba mlezi naelewa, Akuchukulia kama mtoto wake.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa. Pengine kitu gani hasa ambacho unakipenda sana kwa Bwana Joti? Wewe mara nyingi kitu ambacho ukitazama da mwamba huyu niko jeshi anikosha sana mwana.
Kitu ambacho akiwa anatembea kama mlemavu.
Kwa kweli hata hiyo inanichekesha.
I say hiyo inaniuma mbavu.
Joti anaga akili.
Hiyo
Hiyo inanichekeshaga sana hiyo.
hiyo bwana changanya. Sasa akikamata hapa kwenye goti hapa. Yaani mule mule unaweza kujua mlemavu kweli yani. Hiyo situation ile hello.
Noma sana hizo.
Yani tukiwa location kama kuna story ambayo inahusiana na ulemavu basi na enjoy sana.
Yote kashindikana. Kwa hiyo akifanyaga hiyo kama kwenye ishatokea umefanya kazi na anaigiza hiyo style ya ulemavu, unafanya kwenye scene.
Yeah. Yeah, afu ilitokea siku hiyo, yani story ilikuwa Kuna wale watu maalum wale, si unajua wale walemavu. Kwa hiyo ilitokea story ilikuwa kama kuna sherehe ya watu wa mahitaji maalum. Kwa hiyo wamekuja pale watu wa mahitaji maalum. Kwa hiyo Joti naye akaja akajifanya na yeye ni walemavu, mmoja wa walemavu.
Ndio.
Kwa hiyo akaingia na staili ya kama mlemavu na yeye.
Hivi uliweza kweli?
Ilikuwa ngumu sana kurekodi hiyo.
Hivi hiyo scene ndio nakwambia, hiyo scene uliweza kweli?
Tulicheka sana. Tulirudia rudia of course. Kwa hiyo ilikuwa ile yani ile hatari.
Zinatokea mara ngapi hizo kwenye scene ambazo mnaigiza, unakuta kwenye scene mnaigiza scene fulani lakini inachekesha, mnajikuta mnacheka tena? Inatokea mara kwa mara au ni mara chache?
Inatokea tu na story yenyewe itakavyokuja. Story ikimlenga kwamba acheze mlemavu, anacheza. Kuna nyingine ilikuwa ya tulicheza madawa ya kulevya. Joti aliigiza kama yani yeye ana mabosi zake ambao wanauza madawa. Kwa hiyo sasa wakawa wamekuja askari pale. Walivyofika askari, kwa hiyo Joti yeye ndo akatoka akaenda kuongea na wale askari, lakini alikuwa hajui kama ni maaskari. Kwa hiyo akawa anafunguka, wale askari walijifanya kama watu na wenyewe wanatumia madawa. Kwa hiyo yeye akawa anajua ni wateja.
Naikumbuka iliona.
Kwa hiyo ile sasa baadaye sasa wale mabosi zake wakawa wamegundua kwamba ni maaskari. Kwa hiyo wenyewe wakatoka na staili yao wakajifanya walemavu. Kwa hiyo Joti alivyoona wametoka kwa staili ile akajua kumbe hapo kuna mchezo. Kwa hiyo naye akaingia ndani akatoka sasa kama kilema sasa. Akavua nguo, yani akabaki kifua wazi afu akatoka kama kilema yani fulani.
Naikumbuka hiyo.
Basi ile scene tulicheka sana ile, tulirudia rudia sana. Yeah.
Bwana, la mwisho na lipi la kuzungumza, pengine kuongea na wasanii wenzako wa vichekesho, comedians au na nini, na lipi la kuambia?
Kiukweli mimi ninachotaka kusema tu, tuendelee kupambana.
Yeah.
Sasa hivi sanaa inalipa kiukweli.
Yeah.
Ya, kazi ya sanaa inalipa.
Kwa tuseme asante YouTube au?
Kote kote tu, hata TikTok huko watu tunaona wanasumbua.
Yeah.
Yaani kiukweli sasa hivi ajira ipo kwenye sanaa.
Yeah.
Kwamba yani mpunga unapatikana, maisha yanabadilika. Ukiangalia vijana wengi sasa hivi wana usafiri wao nini, yani maisha yanabadilika.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo sanaa inalipa sasa hivi, tunashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuendelee kupambana.
Kwa pale kwa Joti sasa hivi unalipaje? Unalipa kwa mwezi au kwa kazi?
Sasa hiyo tuiache kwanza.
Sasa tunashirikishana tu kidogo.
Hiyo tuiache.
Na mimi nataka niingie pale nikafanya application pale kidogo.
Hiyo siri ya kambi hiyo. Hiyo siri ya kambi hiyo.
Maana mimi nikiamua nachekesha bro.
Yeah, karibu.
Ndio maana nasema malipo yakoje kwa kuigiza, kwa sini au kwa mwisho wa mwezi?
Sasa kila mtu ana mkataba wake.
Mkataba wake.
Kwa hiyo
Au sio? Basi hata mimi siku nipige story na Joti imekuwaje kwanza, imekaje kaje, tuongee hapa.
sawa sawa.
Basi poa bwana, nilikuwa naye mtu mzima kabisa anaitwa Kanyinyi na alikuwa anajiita MC Kanyinyi. Bado neno MC Kanyinyi unatumia neno MC hivyo hivyo au?
Official Kanyinyi.
Official Kanyinyi, okay.
Yeah, Instagram official Kanyinyi, TikTok official Kanyinyi.
Sasa hivi ufanye. Yeah. Okay, sawa sawa. Niko naye Official Kanyinyi, mtaalam kabisa huyu jamaa, msanii wa sanaa za vichekesho Tanzania. Niko nazungumza naye leo katika Talk with Kaka G. Asante sana kutegea sikio Mawanja Online TV. Bye bye kwa sasa.